Kwa niaba ya shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, ni utangazie umma tu kwa maana ya kuelekea katika michezo ya kesho. Taratibu zote zimekwisha kamilika kuanzia matayarisho ya kiwanja na taratibu nyingine ikiwemo viingilio, na kama kawaida viingilio vyetu ambavyo tumeweka ni viingilio rafiki kabisa, ni shilingi 1000 kama ambavyo tulivyoanza katika mchezo wa ngao. Kwa hiyo tutakwenda hivyo hivyo, kiingilio itakuwa ni shilingi 1000. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa mashabiki, wana michezo na wadau wote Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kujitokeza kwa wingi viwanjani, tukianza kesho katika mchezo kati ya Ngome na Zimamoto. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, pembeni yangu hapa nipo na wahusika wenyewe kwa maana ya team, kocha na captain, na upande wangu wa kushoto pia kocha na captain wapo hapa, kocha wa Zimamoto, kocha wa Ngome wapo, ambao kesho ndio ambao wataoneshana ubavu katika kiwanja cha Mao Zedong. Kwa hiyo nitoe fursa hii sasa kwa ajili ya kwenda kuwasikia wenyewe sasa vilabu wamejiandaje kuelekea katika mchezo huo wa siku ya kesho. Nitaanza mkono wangu wa kulia kwa upande wa Ngome, tupo na kocha hapa, atasema anaitwa nani, lakini maarufu sana, najua mnamtambua, lakini vema akasema mwenyewe hapa na akatueleza kuelekea katika mechi ya kesho. Mwalimu, karibu sana, kwa niaba ya Ngome mmejiandaje? Karibu kwanza.
Kwa jina naitwa Suleiman Mohamed, maarufu wangu Kocha Mo, aka Govinda, ni mwalimu assistance wa timu ya Ngome. Kiukweli tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho na tunategemea matokeo yatakuwa mazuri kwa sababu wachezaji wapo katika morali nzuri na tumejiandaa vizuri na tuna imani kwamba tutakapokwenda kesho tutaonesha kitu ambacho labda wanangome waliokuwa wakitegemea katika mechi zetu za friendly. Kwa hiyo na hapo tutakwenda kuonyesha kitu ambacho tunaweza tukawashangaza wapinzani wetu. Kiukweli tunawaheshimu sana Zimamoto, ni watu ambao wa karibu sana, ni watu ambao wapo muda mrefu kwenye ligi kuu, lakini mpira ni dakika 90. Kwa hiyo tunachotaka kukisema kikubwa zaidi kwamba tutakwenda kuonyeshana mpira, atakayekuwa manake anaweza ndo atakayechukua point 3. So sina hofu na mechi, niko tayari kwa kupambana na mechi. Yeah, of course, kwa sababu kwanza kila mmoja ana experience na hichi kitu na mimi pia kiuhalisia manake na experience na wachezaji ambao nilionao pia. Kwa hiyo sio wale tu ambao nilopanda nao, na wachezaji ambao nao nilosajili wenye experience hiyo ya kucheza ligi kuu. Kwa hiyo na morale ambayo ilikuwepo na imani kwamba kuna kitu kitapatikana kesho. Chizi hapoi anapata afadhali tu. Kwa hiyo tutegemee hilo.
Kwa niaba ya wachezaji wa Ngome, upande wako nawe naomba tueleze mmejitayarishaje. Nianze kwa kujitambulisha.
Kwa jina naitwa Awadh Othman Awadh, ni team captain wa Ngome FC. Sisi tumejiandaa vizuri na tunamshukuru Mungu kwamba tumemaliza mazoezi tukiwa sote wazima wa afya. Tupo na ari, lakini pia tuna hamu na hiyo ligi, lakini pia tuna hamu na hiyo timu pinzani, kwa sababu ni timu ambayo tulikuwa tukiiona tu kipindi ambacho tupo daraja la kwanza, na sio hiyo ni zote. Always wao ni wakubwa kuliko sisi, kwa sababu wao wapo juu muda mrefu, wanajua ligi iko vipi. Lakini kwenye jambo la mpira kwa sasa hivi hakuna timu ndogo. Unakuta timu inapanda leo lakini inaenda kumfunga Manchester kesho. Kwa hiyo hakuna timu ndogo na hakuna mechi rahisi. Kwa hiyo wajiandae kukutana na mechi ambayo hawajaitegemea kuikuta au kukutana nayo. Ni mechi itakuwa nzuri na watu waje wakiona kile ambacho labda walitamani kukiona kwa timu ambayo imepanda kukutana na timu ambayo ipo muda mrefu kwenye ligi.
Shukuru.
Asante.